Inakwenda kusema siri ine ya mafanikio. Amen. Ambia rafiki yako ama ambia ndugu anakuwa pembeni yako, ambia aye siri ine za mafanikio. Siri ine ya mafanikio. Kwenda kufungua Biblia yako, fungua ndani ya kitabu ya Mathayo ama Mathayo sura yake ya 7 mstari wa 7. Mathayo sura yake ya 7 mstari ya 7. Biblia inasema, ombeni mutapewa, tafuteni mutapata, na bisheni mutafunguliwa. Amen. Hapo tunakuwa na tatu, na siri ya nne tunaipata ndani ya kitabu ya Mathayo sura yake ya 7 mstari wa 12. Biblia inatuambia yote mnayopenda wengine wapate kuwafanyizia. Inasema tena nanyi vile vile ama nanyi hivyo hivyo mupate kuwafanyizia wengine. Amen. Inakuwa siri ya nne, inasema yote ambayo unapenda jirani, ndugu, kaka, mama, baba akufanyizie wewe, inasema na wewe ujikaze hivyo hivyo ufate ama upate kuifanyizia wengine. Amen. Kwa Kifaransa wanaita reciprocité, haiko vile? Na kwa English wanaita nadhani ni feedback. Waliosoma mpepee Bwana, haleluya. Ni vile kwa English feedback, manake flèche ya aller inapaswa kuwa accompagnée na flèche ya retour, haiko vile? Haleluya. Tunakwenda kuanza na ya kwanza. Ya kwanza tunasema siri ya mafanikio ni kuomba, sababu hauwezi kufanyikiwa kama bado haujaomba. Maandiko inatuambia Yesu akakuja akafanya kazi ya ukombozi, na wakati Yesu alipotukomboa akatuacha mwa hii dunia ambayo shetani tayari amekuja kukamata, ambayo tayari shetani amekuja kuweka pepo ambayo zinakuwa ni pepo kali kwa pembe ine za dunia. Lakini wakati Yesu ametununua kwa bei kali, akatuacha ndani ya hii dunia ambayo tayari shetani amekwisha kuvamia. Haleluya! Na hakuna njia ingine Yesu ametuachia ya mafanikio isipokuwa njia ya kuomba. Amen. Kwetu sisi wa Kristo, sababu mpagani hana lazima ya kuomba. Mpagani anajua mahali ambapo anaenda ili apate kufanyikiwa. Kuna wengine wanakuwa na mairizi, wanafunga mairizi kwenye viuno na wanaimani kama hizi irizi ndio zinawasaidia ili wapate kufanyikiwa. Ndio utaweza kuona mwenzako anafanyikiwa, utaweza kuona ndugu yako anafanyikiwa, lakini haombake, lakini haendake kanisani. Na wewe ungelisema upate kumfata, utakuja jikuta unaingia ndani ya mambo ambayo itakupeleka katika njia ya kwenda kuzimu ama katika njia ya kwenda kwa shetani. Jina la Bwana libarikiwe. Njia moja ambayo Mungu ama Yesu Kristo ametuachia ni njia ya kuomba ili tupate kubarikiwa. Amen. Hauwezi kubarikiwa bado na haujaomba. Ndio maana unaonaga sisi wa Kristo ikikuwa asubuhi tunaamka, kitu ya kwanza ambayo tunafanyaka ni maombi. Ndani ya maproblem ama mashida ambao zinatutokeaka, kitu ya kwanza ambayo tunafanyaka mbele ya yote inakuwa ni nini? Inakuwa ni maombi. Shida ambayo inakupataka ama shida ambayo inakutokeaka, hakuna shida ambayo itaweza kukutokea ili upate kufanyikiwa ndani. Shida yoyote ambayo inakutokeaka ni ili ipate kukurudisha nyuma ndani ya kila kitu ama kila level ambayo unafanya ndani vitu. Jina la Bwana libarikiwe. Hauwezi fanya kitu bila kuomba. Ukilamuka asubuhi, inaomba uombe na kushukuru Baba tena kwa siku ya leo ambaye umeniamsha, sababu unajua kama kulala na kuamka sio kawaida, lakini ni neema kutoka kwa Bwana. Ndiyo maana unapaswa kumrudishia Mungu shukrani ile asubuhi ambaye Amka. Ukitaka tena kwenda kazini ama unatoka kazini, unasifu tena Mungu, unasema nakushukuru Mungu mfalme wa mbingu na nchi, nimeenda kazini umenichunga, sababu uko rekoneza kama kuko batu mingi ambaye balitoka asubuhi bakaenda kukazi lakini hawakurudia. Amena. Pengine walitoka bakaingia ndani ya gari, lakini hiyo hiyo gari ya bei ambayo aliyeiuza ndiyo hiyo hiyo gari ambayo imemumeza. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ukiingia ndani ya gari na unatoka ndani ya gari, hauna vitu mbili ya kumrudishia Mungu isipokuwa sifa na shukrani kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndani ya maombi ndiyo inakuwa ni njia moja tu ya kusumulia pamoja na Baba. Inasema ombeni. Biblia inatuambia vile. Inatuambia ombeni na inaongeza hapa mtapewa. Kuomba haikuwaseme wakati utaingia kwa mafungo na ukimaliza tu omba, kama ulikuwa na lazima ya $1,000 na pale pale ukifungula tu macho unamaliza kuomba unakutana maliasi ya $1,000 imeanguka pale chini. Haleluya. Hiyo ni bongo. Lakini Biblia inatuambia ombeni mtafanya nini? Mtapewa. Manake wewe ukishatuomba kwa imani ambayo uliomba nayo na ile ile imani ambayo umeomba nayo, ukishamaliza kuomba unasema miguu yangu kwenye iko naenda, sababu nimeomba kwa imani na tayari na imani kama nimekwisha kupata. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wengi waliumilia mwa hii vitu sana. Situma community sana zimeumiza ama ziliumiza vijana. Vijana mko hapa. Pepe ya kwanza vijana, haleluya. Community mingi ziliumiza vijana. Zilionesha vijana kuomba na kufunga na zikafungia wa vijana ndani ya kanisa, zikasahau ama zikashindwa kuambia wa vijana, mkishamaliza kuomba na kufunga ndani ya kanisa, tunawafukuza sasa mwende ndani ya dunia ili mwende kutafuta. Jina la Bwana libarikiwe. Makominote mingi na makanisa mingi zimejilimite hapa. Zinashilimite kwa itu ya kwanza, zinasema ombeni mtapewa. Kanisa mingi zimejilimite hapa, na unakutana wa mama, wa baba, vijana na wasichana wamekumbwa na umasikini sababu ya hii injili. Jina la Bwana libarikiwe. Na wengine wanasema kama ukishatuomba tayari umepewa. Ungiomba tu kwa imani na upokee tu kwa imani, na pale kwenye utapokea kwa imani na unabakia tu pale pale. Mwaka ya kwanza inapita, miaka ya pili inapita, wanakuwa wanakuambia hapana, Yesu yeye pekee ndio anasema. Biblia inasema ombeni mtafanya nini? Ombeni mtapewa. Na unabakia unalumilia pale, miaka inapita, unatumikiaka kanisa community, miaka inapita, unaeneza 30, sasa unaendelea 35, ndio nakumbuka siyafanyi oyo, utaoa sana nini? Bashiri Mungu hapa. Utaoa hauna viatu. Njoo nakutana sasa, tufanyie mchango. Mchango kaka Mkumbeti anatafuta kuoa. Tufanye mchango, Mkumbi anataka kuoa bandugu. Nani mataleta viatu? Mimi ndaleta viatu. Nani mataleta maveste? Mimi ndaleta maveste. Nani mataleta lineti? Ndaleta lineti. Mataleta mashokse, ndaleta mashokse. Bana kuonyesha mpaka na cotisation ya mashokse. Utaongea mbele ya watu papa. Bashiri pepea, haleluya. Utakaa kusema mbele ya watu. Kwenye wengine tu niko wanasema na utasemaka. Ungipita tu wewe na bibi yako wanaanza kusema, angalia, mimi ndio nilizaka ile kiatu, na kisi kuna idundia sikia hata haya. Mwingine anasema unaona ile libaya, mimi ndio mwenyewe nilimtoleaka hayo. Mwingine yeye unaona ile nafunga sentile, mimi ndio mwenyewe niliuzaka. Baraka wewe wote uko defao. Kuanzia kwa kichwa mpaka kiatu uko defao. Mungu hawezi penda watoto yake bakwe bakulomba pepea. Hawezi penda watoto yake bakwe bakulomba. Watu wamefungiwa kwa hii injili, na wengine ukihubiri sababu ya mafanikio wanasema huyu mtu haiko tena Mkristo, amekuja kushanje vision, ameingia ndani ya vision ya wale waenda kuzimu. Maana mwenye anapata anaenda kuzimu. Tunasemaka Yesu wetu ndio anajaa fedha na nani na dhahabu. Maana Yesu wetu anaenda kuzimu. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko inasema akaponyesha watu. Wakati alikuwa anaponyesha watu, Na wakaongea tena wakasema, wewe unaponyesha watu kwa nguvu ya mashetani. Akawaambia, kama mimi naponyesha watu kwa nguvu ya mashetani, akaambia watoto wenyu ambao walikuwa wanafanya miujiza walikuwa wanajifanya kwa nguvu ya nani? Bakosa jibu. Jina la Bwana libarikiwe. Njoo ya kwanza hii, ombeni mtapewa. Na bajene banabakilia tu hapo, anajua kama nilishaomba na wamesema nimepokea kwa imani, hasa hapa ni kungoja tu Mungu anipatie. Mtu anakuya anazeeka hayapataka, kumbe mtu yeye peke ndio alifanya nini? Alishilogaka. Ni andiko yenye iko mal interprete. Haleluya. Ungipatia watu kitu mubaya na wangiibeba hivyo hivyo, hiyo kitu itawalumiza maisha yao wote, na nyie watumishi mtakuwa ba responsable ya maisha ya wale watu. Amen. Hawezi ambia wa vijana tu wafunge na kuomba ndani ya kanisa. Unawaambia Biblia inasema ombeni mtapewa, na unawafungia tu pale, unaacha tu pale. Mbona hauteremki basi hii ya pili? Amen. Ukishaambia wa vijana ombeni mtapewa, unawafundisha kufunga na kuomba, unawaambia wanapokea kwa imani. Bakishapokea kwa imani, unatumikisha sasa hii ya pili ambayo wanasema tafuteni mutapata. Amen. Njoo ya pili yetu kwako sasa. Tunaingia kwa ya pili, tafuteni mtafanya nini mtapata. Wa vijana wakishaomba, wakishafunga, sasa wewe mtumishi ama wewe pastor, wewe evangeliste, unawafukuza sasa ndani ya kanisa, unawaambia sasa mulishaomba na kufunga, sasa tutumikishe hii ya pili, nasema tafuteni mtapata. Tena hii ya kwanza na ya pili yote iko mu verse moja, lakini pengine wanakataka tu hii moja, banaacha patia watu hii ya pili. Na hii moja imefanya watoto wa Mungu wakuwe wa masikini, na wengine wewe ukibarikiwa wanasema tayari ameenda kuzimu. Oro wewe ulitumikisha kwanza hii ya kwanza, ombeni mtapewa, ukaipata kwa imani, kisha ukateremka kwa hii ya pili ukasema niende tafuta ili nipate kupata. Jina la Bwana libarikiwe. Joko problem hapa, tafuteni mtapata. Amen. Bajeni, Mungu ametutuma kwa hii Bulaya, ametupatia opportunity. Hatutume kwa hii Bulaya tu tufanye tu kazi ya Mungu. Anatutuma kwa hii Bulaya tuombe, tukishamaliza omba twende tafuta kusudi tupate. Amen. Hauwezi bakia tu mkanisa. Hauwezi tu bakia sema hapana, mimi niko tu ndani ya mafungo. Mimi nafungaka tu na kuomba, najua kama nitapata. Hapana. Kuko makaa yenye iko exceptionnel. Kuko bale watu wenye balizungumza na Mungu. Mungu akamwambia, akamdispose, akamwambia wewe usitumike kwa hii muda fulani, na kudispose na kuacha ubakie tu juu ya kufanya kazi yangu. Amen. Bale watu biko. Sasa kama mwenzako Mungu alimzungumzia, Mungu akamwambia na kudispose kwa hii time fulani, utumike tu kushare, usifanye kazi. Na Mungu angekudispose ndani ya hii maandiko inasema ya kwanza, ombeni mtapewa. Mungu angekuacha usitumike ama usitafute, Mungu yeye mwenyewe atakutafutia manjia zenye atakupatilia ndani. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wewe tu unaona mwenzako hatumike, mwenzako yuko tu dispo ndani ya vitu ya Mungu. Sasa na wewe unataka kumfuatilia, unajua mwenzangu maana hatumikake lakini iko bien, hatumikake lakini iko na magari, hatumikake lakini anajengaka manyumba. Hapana, huyu Mungu alimwacha hivi na alijua kama ye mwenyewe atamshughulikia. Jina la Bwana libarikiwe. Paulo alikuwa na nguvu za Mungu za ajabu, lakini Biblia inasema Paulo alikuwa anafanya kazi. Amen. Paulo alikuwa anafanya kazi. Maana inaonekana Paulo Mungu akumwambia asifanye kazi. Alifanya kazi ya Mungu. Kwani tunamuita ni nabii wa mataifa. Tunasema Paulo ndio alitoka na akatangaza maneno ya Mungu nje ya Israeli. Lakini Biblia inasema alikuwa anafanya kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Kama Mungu amekutuma jenu ndani ya hii nchi, hakutume kusudi ufanye rere. Kuko mwingine unasikia anasema hapana, mimi siku tu nafika tu Amerika, ningefika tu pale nafanya.
Ndakwambia soma kidogo lakini chapa kazi sana. Amen. Soma kidogo lakini tafuta franga sana juu Bafaransa wanasemaka le temps passé ne revient plus. Wakati ndio unapitisha leo haitarudiaka tena ndani ya maisha yako. Na hii nchi kuna system balikamata kazi zenye ziko za mikono ndio zenye bakaweka ndani pesa ya mingi, banakamata kazi ya mabiro ndio mwenye bakaweka franga ya kidogo. Asa kama unakia tafuta maisha, ukiniambia papa nataka kwanza kusoma sana nitumike kidogo tu mapati time, nakwambia frere, hapana fanya mzaha, nakwambia kimbiza franga kwanza sana. Ukishapata franga sana njoo unaanza soma polepole. Amen. Juu Mungu anatembeaka na mtu kisi mtu anapenda tembea na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu hakuwa dictateur. Hauwezi kumwambia unapenda soma uache kazi, kisha akufinye kama kumkono sio mtenda kwa masomo. Mungu anakuwa anakurudisha nyuma, aseme hapana, wewe kukazi acha masomo, hapana. Atakuacha tu vile unaenda kukazi, lakini miaka iko inaenda inaendelea. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati nilikuyaka mimi Amerika, niliambiaka Mungu ndafanya kazi mbili. Nikasema ya kwanza nafanya kazi yako ya Mungu, na ya pili ninafanya nakimbizana na franga. Nikasema ndasomaka mpaka siku ndapataka franga ndio nasoma anglais. Maana kama siyapataka franga na sitaisomaka. Jina la Bwana libarikiwe. Kama siyapataka lare papa, sita manake isomaka anglais, ibakie tu pale. Juu kazi ya huko haijali papa, me you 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 me, me go you come, na wanakupatia tu kazi. Haleluya. Mwenye iko na chapa kazi yake ya nguruwe, muache iko na biti yenye iko nayo. Kuko siku ataachaka tu ile kazi. Mwenye iko na chapa kazi mbili, papa usimcheke. Dunia inasema kama unataka kuishi kesho kama mfalme, inaomba leo utumie kama vile nani, kama mtumwa. Amen. Hauwezi kuanvia maisha ya mzuri kule mbele na pesa yako ya leo kunaharibisha. Maandiko yanasema kisha kuomba utapewa, wende utafute ili upate kupata. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiomba tu na unabakia tu pale huko unaomba, maana ilishukaka limoya na haitashukaka tena. Maana yenye Mungu alitupatia ni nguvu, atatumikisha nguvu yako ili upate kupata. Haleluya. Badada muko hapa? Haleluya, mpepee badada. Mwanaume mwenye hapendi kazi, kama anataka kufiancé leo, hapana olewa naye. Amen. Na ukiolewa naye utabeba diboi mzima kukichwa, utakuwa unapiga ma overtime za kunyama, na bwana yuko anabakia kukazi ya $12. Haleluya. Sikia hata amina ya bia badada, Mungu wapi? Haleluya. Utabeba diboi mzima kukichwa na bwana yuko anabakia kukazi ya $12. Kuna kwambia hapana, ile makazi ya nyama nilipimaka tu mikono ikakuwa hivi, hapana mimi sikuwezaka. Sasa unamwambia frere, mbona bibi yako iko hako? Unakuwa na nguvu. Nilioa mwanamke wa nguvu. Nilioa mwanamke wa nguvu kweli, anachapaka kazi. Mwanamke wa nguvu ananileteka ucheke. Enough. Kwa tunaikala pale chini, bibi ndio kunakuletea. Kesho utapata vitu ya kusema mnyumba. Bakaka muko wapi? Bakaka muko wapi? Ukikatala kazi ya nguvu mwa hii boy ama mwa hii Amerika, unaacha bibi ndio aende kunyama, wewe unabakia kazi ya $12 hapa. Mie mwana siwezake vile natumika tu kuoma. Bibi kwa analeta cheki ya $1200, wewe kuna kufanya ma $300 par semaine. Hautasemaka munyumba, utabeba kabati mupale papa, utasukula masahani mupale, utashanje watoto madaipa usiku na mchana, hautaongeaka munyumba. Ukitaka tusema marto kichwa pa, unataka sema nini wewe? $300. Anaona mwa hii nyumba wewe unaona ulishaanza nionea, ukilifanya vile kutupa nje. Usno. Haleluya. Haleluya. Pana mvivu hapana kuolewa naye badada. Hapana. Oh, niko fiancé hata iko mu region ingine, iko mu state ingine. Tafuta basoda utatia Unaiangalia usiku na mchana. Ukuangalia sheria kama alivala nini, ukuangalia sheria kama anapanda nini, ukuangalia sheria kama atajipodoa nini. Njoo mwanaume ule, mwanaume hapana chunga mwanamke. Kama hauchunge mwanamke, hapana itika huyu mwanaume. Haleluya. Mimi sikuwa na nguvu, naona mimi nakuwa na maestoma. Estoma napiga pigaka. Njoo maana unaona mimi situmikake ile makazi. Ndio nakutanaka mwanaume alikuwa wapata hivi. Mkeke mwana kwa wapata hivi. Bibi alikuyaka wapata hivi. Mumiezi kidogo anakuwa wapata hivi. Kwa mtoto wa watu wanakata yasho mu nyumba wa Amerika. Jina la Bwana libarikiwe. Na wanaume ya hivi njoo wanapenda kuvala mzuri. Anapenda apige veste kila mwezi, veste ya bien. Mama, siwezi vala kiatu ya bei chini, unaona niko bwana wako. Yafaa wakati mimi nakuwa mimi natoka watu wanakuwa wananiheshimia. Hawawezi heshimia mwanamke juu wewe ulivala mzuri, lakini wanaheshimiaka mwanaume juu bibi alivala mzuri. Maandiko yanasema mwanamke ni ua. Unapaswa itunze, unapaswa itengeneza. Babwana biko mwa hii Amerika, papa babwana biko mwa hii Amerika. Bibi miaka 15 kunyama. Bwana miaka 15 kwa McDonald's hapa, McDonald's ya watoto. Tuko natumikaka. Na anapenda atumike gari ya mzuri, anapenda atumike, atembeze gari ya mzuri, na akisha maliza tu kwa McDonald's, hata bakia hata na watoto. Anakamata watoto anaenda kuwaacha kwa tate yao. Anazunguruka mwingine kwa mpango ya watu manyumba kusudi wamuone. Bwana wa hivi hapana olewa naye. Atakutesa papa, utazeeka mbele ya wakati. Na ukishazeeka atakuacha. Ataanza kuambia ulichokuwa mzee haonekane tena waambie. Hata nitafute jene ka jene kene kangali ka jene jene. Anaenda oa tena mfranga zako. Mtoto ya watu kuna kuya na kacheke 1200 lakini anacheki papa mtoto na hizi ziliingia bo ziliingia mbotia pale. Mbo tushakuza $50 njoo yako utauza mavitu vyenye unapenda. Bibi anafurahi, bwana anipatia sasa $50. Anakupatia sasa 50 mbele kukula kombie mili kombie. Na pima uliza kwenye franga zilienda sasa. Pima uliza kwenye franga zilienda papa. Mbona franga papa niko aleta franga lakini bosi yote mkonte mko ngapi? Unaona? Hivi ushapata rafiki mwenye yuko na kuingia ingia ndani unaona? Umepata rafiki wa kwanza kuambia vitu ya pesa. Wewe ulijuaga vitu ya pesa siku gani? Hapana kwa unajua vitu ya pesa, pesa wanaume ndio wanapata kamata mipango. Jina la Bwana libarikiwe. Papa, si kesho bwana anakufaka na bibi anajua yeye hapa ndio kwenye tulikuwa tunawekea. Badala haiko vile. Bwana anakufaka na bibi anajua hapa ndio tulikuwa tunawekea. Juu bwana kwanza angilikufa, bibi analiaka kwanza kidogo kisha tena anafunga kilio. Anakimbia anaenda kusanya benye bwana aliachaka. Na anakipeleka kwanza hii madokima ya nyumba. Anakimbia huko nafanya kwanza konti ya banki. Anakimbia huko kwanza na anakipeleka kwanza hivi. Akishamaliza block vyote ndio sasa anakuja analia. Bwanangu, bwanangu unaniacha. Unaenda papa unaniacha. Kumbe bibi iko nalia bie. Wala uone kilio nye bibi analiaka papa. Bibi iko nalia na estetiki. Haleluya. Bibi iko nalia na estetiki. Kuko manaliaka papa kutani iko nalia mimi machozi kuna teremuka huko na makamasi. Mama mwingine iko nalia na estetiki na kamshwari. Ah papa unaenda bie papa. Papa unaenda vraiment na kuregrete. Iko nalia na estetiki. Juu anajua kwenye alishowekea. Analia pia iko nalia mtu anaenda. Ndani ya roho iko nasema hapa papa umeniacha pia Mungu akubariki. Haleluya. Hey! Lakini haujui kwenye Bwana anaweke yako. Haujui kwenye Bwana anaweke yako. Haujui project gani zenye mnafanyaka wewe bibi. Kufranga yako yenye huko unatesekea. Ungitauliza juu ya projet sasa. Papa tu embo. Ile ya vile tulikuwa tunajenga papa inataka yala. Unaona wewe mwanamke unajua vitu ya kujenga wapi? Nani anakufundisha ujue vitu ya kujenga? Vitu ya kujenga ni vitu ya wanaume. Wewe ukwetu siku na yala tu kufanyia surprise.
Hakuna kitu ya surprise papa. Hakuna surprise inaenda kufanyizia. Kesho utazeeka sababu ya kazi mingi. Mwanamke ya Etazini mimi nawaheshimia sana. Hayuko sawa mwanamke maichi zingine. Juu maichi zingine unaongeaka na watu nasikia hapana, mimi nabakiaka tu kunyumba shumi na kulaka franga yangu ya watoto. Lakini Bulaya hakuna franga ya watoto ya Amerika. Ndio maana mwanamke ya Etazini mimi nawatushiaka chapeau. Mnasemaka mwanamke anatumika double kushindia mwanaume. Sababu mwanamke kwanza anatumika kazi ya mikono, tena angilikuja tena kuna kazi ya kunyumba na anachunga watoto. Maanake ni watu ambao tunapaswa kuheshimia, ni watu ambao tunapaswa kugate. Asa ukiolewa na bwana mwenyewe hapendaki kazi, bwana mwenyewe aliombaka tu na akapewa na akabakia pale, anakatala ya pili kutafuta ili apate kupata. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Bakaka mko wapi? Bakaka, haleluya. Mwanamke mwenye hapendi kazi kaka, hapana mutia mpale. Makucha ni kule Afrika. Mwanamke mwenye unaona huko nafuata papa ungali fiancé, anataka tu makucha ya mrefu, hapana muoa. Mwenye anataka makucha ya mrefu anatumikaka saa gani?
Amen.
Uliza sasa papa, wewe mwenye unataka makucha 24, ukienda kuangalia asubuhi kwa tu, papa karibu, sheri karibu. Magharibi ukifika kwako, sheri karibu, sheri karibu. Ukifika usiku kwako, tonto karibu. Be karibu, be karibu. Habi karibu. Iko tu hivyo. Hapana mutia munyumba. Bashede. Hapana mutia munyumba, hii ni Etazini. Etazini ni wewe unaleta cheke na wewe unaleta cheke. Sikatale kama bibi yako hawezi kutumika. Sikatale ile. Lakini mkioana kwanza inadepende na income yenye mko nayo. Ndio msambia mama pumzika kwanza. Lakini mimi ningewaza alire ya dunia jinsi iko naenda na alire ya maisha jinsi iko naenda. Ungelimuoa mtaweza tumika kwanza, mnapiganisha, mnafanya kwanza kakitu. Mkishafanya kwa kitu, tusiamini kama ungetumika wewe peke utaweza endelesha kutimiza vision yenye mtakuwa mko nayo. Jina la Bwana libarikiwe. Mtumishi wa Mungu alituongelea juu ya vision semina iliyopita. Nasema hakuwezi kuwa vision yenye haina provision. Jina la Bwana libarikiwe. Leo tuko tunaongea juu ya provision. Maana vision ambayo mtumishi aliongeleaka unapaswa itimiza ukishakuwa na provision. Na hauwezi kuwa na provision kama haujaenda kutafuta. Maana kutafuta ndio inaleta provision. Jina la Bwana libarikiwe. Maana kusema vision yako ikuwe ya accompli ni wakati vision yako iko soutenu ama iko poussé na provision. Jina la Bwana libarikiwe. Hauwezi endelea ndani ya maisha uko na vision usiku na mchana, lakini vision haiwezi kukamata, haiwezi kuvala mwili. Yenye inavalisha vision mwili inakuwa ni provision. Vision inaonekana kwa macho ya watu ikisha kuwa soutenu, ama naweza sema kwingine namna provision ndio nguo ya vision. Haleluya. Niko na vision mie, niko na vision. Kuna mavision. Kama uko na mavision naomba upate kazi. Na inaomba uchape kazi. Ndio nimesema mwanamke mwenyewe hapendi kazi wajene, hapana muoa. Huyo mwanamke kama hapendi kazi, tafadhali akuwa mwanamke mwenye anapenda kazi, lakini wewe peke njoo unapenda bibi yako abakie kunyumba achunge watoto, hatukatale. Utaweza kuwa deja uko na vision, sababu kila nyumba inatembea na vision yake. Lakini kwanza ujue kama mie ndio napenda bibi yangu tu asifanye kazi, bibi yangu abakie kunyumba, lakini najua kama bibi yangu ni mchapakazi. Jina la Bwana libarikiwe. Nguo ama maviatu zisipite. Na wanawake wenye hawapendi kazi ndio wanakuwaga ba premier consommateur ya franga, ndio wanakuwaga 24 iko online, iko wanaangalia mavitu. Utakuwa na shituka tu franga ziko Penda kujipamba sana. Dunia ya leo ni ya kusaidiana. Dunia ya leo ni ya dona dona. Dunia ya leo tuko ndani ya monde ya intérêt. Mwanamke mwenye haona intérêt kwake siku moja maisha hapana muoa. Utaregrete, utateseka. Hauwezi kuwa na vision na mwanamke sikusaidia kubeba kwa ile vision. Jina la Bwana libarikiwe. Vision inavalaka mwili na vision inaweza katimia wakati weye na bibi yako muko na idée moya. Niko natumika na papa moya pale kukazi, amekuwa mtu mzima, kwa mzee kabisa, ni aba watu ba kwa Farao huko ba kwa Egypt. Njoo kwa naongea pale, aseme bibi yake anamtesa, aseme franga yote bibi yangu sionake, asa nakuwaka 24 heures online na kuyaka tu mimi nakutana franga zilishasha. Ule baba shie tuko na tu droit ya kutumika masaa 6, lakini anatumikaka masaa ya kenda. Anasema ashasema kama watanifukuzaka wanifukuze. Balishamuita mara 10 juu ya overtime. Wewe tushakukataza juu ya overtime, hauna droit. Anaitika sai, lakini tena kesho atafanya overtime. Ndio ashatuambia bani siku watanifukuzaka wanifukuze, juu kama siifanye maana sitaishi. Hapana fatana batu ya mitandao biko wanauzisha. Unaona mtu anakutilia nguo ya 1000 dolari, anakutilia nguo ya 1000 dolari, anaingia online, anaingia live ku Facebook na anakutilia kamuziki mbele na kuchezea ba mama njoo inakuya ba mama msipite ba papa njoo hii ba mama iko tu 1000 dolari, muvale mkule kuzenyu mtoke chini, msibakie chini ba mama ya vale, ba mama ya kujiinua njoo hapa sasa mkuye uza. Na wewe unaangalia sema kumbe niuze. Papa, yeye kunafanya publicity kusudi ya uzishi. Eske mfuko yenye uko nayo inalingana na nguo unatafuta uza ya 1000 dolari? Amen. Sikatale asema utaweza vala nguo ya bei. Ndiyo, unafaa kuvala nguo ya bei. Lakini hauwezi kuvala nguo ya 1000 dolari na uko na 600 dolari mwa account. Jina la Bwana libarikiwe. Sio kama Mungu atapenda uvale nguo ya 1000 dolari na uko na 500 dolari mwa account. Sikatale kama hauwezi vala. Lakini unakutanaka mzungu na shie, ndio maana shie tuko hapa mimi tunabakia nyuma. Tuko natumika zile kazi ni bazungu biko wanatumika. Tuko nafanya maisha moyo yenye bazungu biko wanafanya. Mungu ametusaidia, ametuleta. Unafika leo mwichi na uko na madroa zote sawa vile mtoto wa nchi. Jina la Bwana barikiwe. Haiko neema hii. Uliza bandugu yetu wenye wanakuyaka sans papier. Banaweza kasufrire kwanza mbele wapate papier. Lakini shie unakuya tu leo uko na droit ya food stamp, uko na droit ya Medicaid, uko na droit ya kazi unapenda. Sasa profite hiyo occasion quand il est temps. Banasemaka on a profite l'occasion quand il est temps. Occasion yetu tunapoteza leo ndugu, kesho hutaipata. Hauwezi uza mtukari ya 50,000 dolari na uko na 5,000 dolari kwa account papa. Mzigo ya nini unajibebesha? Una pesa wewe peke 70 kilo, lakini uko na kokota kamio ya 500 kilo. Hii kamio itakuua papa. Hii kamio itakupeleka mkaburi. Ndege ya kula sawa sawa na mdomo yake. Tamaa. Tuache tamaa. Tufanye kwanza kitu. Itia kutumika kama vile kwanza mtu mwenye hana. Shuka chini. Waza kuwa na vision. Na unajua kama hii vision haiwezi vala mwili kama haina provision. Ujiaprovisione kwanza. Ukisha kuwa na equilibre papa, ndio utaweza kufanya venye unapenda. Ungali déséquilibré sana vile mtu mwenye alilewa. Asa unataka kufanya vitu venye haviko vya kumiaka yako. Ndio unaona kama mzungu wakati anaenda mu supermarché, mzungu anaendaka na bike na karatasi. Jina la Bwana libarikiwe. Nani anaendaka na bike na karatasi huko? Kati ya mimi na wewe. Hata niende ku supermarché uone. Nilisema naenda uza tu kitu kimoja, lakini mecho ndio inaanza pita. Na bazungu ni specialiste. Bana kupangiaka vitu mu supermarché papa. Vitu vya peke vinaanza kuita. Huko naona vitu viko vinakuita huko. Mecho naenda huko kunako vinakuita. Huko nako vinakuita. Ndio nakutana ulisha kamata. Kichunga ilisha yala. Unashinda kuisukuma. Ulikuwa na projet ya kuuza.
Mwisho tunabakia pa 700 $700. Jina la Bwana libarikiwe. $700 naanguka. Lakini mzungu utamwona carnet. Iko naangalia, anatafuta. Na kisha ilokota anaitia mule, anakoshe. Anaenda tena anatafuta. Akisha anakoshe. Kama alisema atauza vitu ya $50 na atauza vitu ya $50. Jina la Bwana libarikiwe. Njoo nakutana shit tunavalaka. Kongole napendaka avali sana nijua nini? Nijua muone kama iko na mafuta tunatia kwa Facebook, tunashiria na probleme na Kongo. Masimu wanaanza kutupigia, papa nisaidie, ona kitu kushakuwa wabie. Kumbe nama mwenye ulivala kuanzia kuveste mpaka kukiato ni vya deni. Jina la Bwana libarikiwe. Tafuteni mtapata. Maana nakwambia tafuteni mtafanya nini? Mtapata. Jeune chrétien, ukishaomba na kupewa, uende tafuta ile Mungu apate kukusaidia. Usipotoka uende kutafuta, Mungu yeye atakuacha vile vile, hata kufunga makamba. Nimesema juu ya kusoma, uende tu soma sana, lakini sasa yenye utapitisha kwa masomo, mwenzako mwenye iko na vision mwa ile miaka 5 atakuwa amepiga franga na atakuwa amefanya quelque chose yenye wewe hauyafanya. Na problema sasa ya watu hapa. Bo, imani zinapishana, lakini system ya hapo mtu nakatuambiaka aseme baba, mzungu hakutuletaka juu tusome tupate madoktora tupate kazi ya bia. Akasema hapana. Wakati yenyewe balikuwa wanajifunza bale wazee ya zamani ya Amerika, balikuwa wanajifunza aye batainua bataendelesha ekonomia yao itakuwa puissant, ndio wakafikiria juu yetu. Bali tuletaka juu ya kutumika mu industry, bali tuletaka mwa Ulaya papa juu ya main d'oeuvre, hapana juu ya bic na papier mu bureau. Ukishapata bic na papier mu bureau, sasa mtoto wa mzungu ya aende wapi? Njoo aende kunyama. Amen. Benye balituachiaka ni industry. Manake kama utaweza kuwa na pesa ya kusomesha mtoto wako, yenye tu utaweza kumsomesha leo ni engineer, mtoto wako akuwe engineer, jina la Bwana libarikiwe. Juu engineer anatumikaka juu mu industry. Amen. Lakini ingine poste yote ni problème. Amen. Ni problème. Tafuteni mtapata. Njoo kwenye tuko. Kama jeune umesoma leo, anglais ya mzuri yenye uko naongea leo, français ya bien yenye uko naongea leo, madiplôme yenye uko najivulishia leo, kuko baba na mama benye balibebaka mizigo juu upate hizo diplôme. Jina la Bwana libarikiwe. Usione baba alishazeeka. Baba anaikala pale bavivu. Bavivu kazi yao ni kuwaza na kukuwa na vision zenye hawawezi kufikia. Kazi ya bavivu ni nini? Tusome Biblia tumalize. Amen. Fungua Mithali sura yake ya 6 anza kwa mstari wake wa 9 mpaka wa 11. Biblia inasema, ewe mvivu, utaendelea kulala hata wakati gani? Utaamka wakati gani kutoka katika usingizi wako? Bado kulala kidogo, bado kusinzia kidogo, bado kukunja mikono ili kulala. Na hakika umaskini wako utakuja kama mnyang'anyi, na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Amen. Tunataka kumaliza. Maskini, kutokatala kazi ama kukuwa mvivu, maana yake ni umaskini. Ungekuwa mvivu ndani ya maisha, umaskini utakukumba. Maandiko yanasema umaskini utafuatana na wewe kama vile muhitaji. Ungekuwa mvivu na uko na mahitaji, kama umekuja hapa uko na société mzima ya familia iko na kongoya kwenyu, ndugu yako kaka ama dada wa kuzaliwa naye ama baba ama mama penye umeacha, uko obligé kuwasaidia. Banajua kama mtoto wetu ameenda, Shenga tuonake valeur ya Bulaya, lakini uliza bakinoa papa. Asema kinoa kama biko na mtu Bulaya banamwitaka ndio professionnel. No, toza na professionnel. Ukisikia familia biko na professionnel manake biko na mtu Bulaya. Amen. Juu wanajua mwenye anaenda kule benye balishundaka masomo bataendelesha masomo. Amen. Benye bako tena banaenda ku universite wataenda ku universite. Au wanakamataka hata nyumba wanaiuzisha juu mtu mmoja tu aende tu Ulaya, wanajua angilifika kule na shefa yetu itafanya nini? Itainuka. Asa mwenyewe wanatuma huko, anakuwa nani? Anakuwa mvivu. Maandiko yanasema malipo ya mvivu ni umasikini. Hauwezi kuwa tajiri na huko mvivu. Hapana, utagusa dawa, utaenda kwa Freemason. Fasi moja ya kutosha franga ni kazi. Maandiko yanasema mtabarikiwa kwa kazi ya mikono yenu. Hauwezi olewa na bwana mvivu kisha ukuwa na project siku moja ile project haweza kafala mwili, haitafanaka mwili. Hauwezi olewa na bibi mvivu aseme siku moja vision yenye mkono itavalaka mwili, papa, haitavalaka mwili. Na ndani ya umasikini mnakuwa vitu mingi ya ajabu. Nikiteremka kwa mstari wa 10 nadhani Mezali. Ngoja nione. Mezali hapa. Hautasoma. Sura yake ya 6 mstari wa 16. Hatusome. Njoo kwenye Biblia inasema juu ya mtu mvivu ni mtu wa aina gani? Nasema kama masomo yenye umesoma leo, kiburi yenye uko nayo, masomo yenye umesoma, kuko baba na mama wenye walibebaka mizigo juu upate diploma zenye uko nazo. Aba baba na mama unapasha pigana ili upate kuwasaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kuna wengine baba angilikuwa mzee, banaanza muombea akufe. Amen. Yepe aumeli no ifo akendeti. Talo pango eti kalao. Aumeli mingi ifo akende poto te kalopango. Jina la Bwana libarikiwe. Masikini jo mwenye naomba baba akufe ili wapate kuuzisha lupango. Oro huyu baba alitumikaka, alibebaka mizigo, alipiganishaka juu apate ile lupango yenye biko nasema bauzishe. Amen. Baba na mama mwenye uko na dharau leo, jua kama balibeba mizigo juu upate kusoma. Amen. Français ya mzuri yenye uko nasoma na anglais ya mzuri yenye uko unaisema, jua kama kuko batu wenye walikuwa na vision juu ya maisha yako. Ulikuwa ungali bebe, lakini kuna baba na mama penye balipiganishaka, balitumikaka, balitafutaka ili wapate kupata, na malipo ya kazi ya nguvu ya mikono yao bakaiweka ndani yako. Lakini leo uko na bazarau, Mungu ataweza kubariki leo upate kuteseka. Jina la Bwana libarikiwe. Heshimu baba na mama ili maisha yako ipate kuendelea mbele. Bali kutesekeaka vile vile baba na mama bali kutesekeaka vile vile, na wewe utatesekea watoto wenye utazala. Acha Mungu wa mbinguni apate kutubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.